Furaha kubwa sana kwanza kukaribishwa vizuri sana katika mkoa wa Mbeya. Nimekaribishwa vizuri na ninaamini hata mwenzangu kaka yangu Amos Makalla alikaribishwa hivyo wakati akifika, na hata leo pia anashuhudia kwamba anaagwa hivyo hivyo kwa upendo mkubwa sana. Lakini ndugu zangu wana Mbeya, nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini na kuona kwamba naweza kuwa ni mwanajamii wa jamii ya Mbeya ili niweze kufanya kazi kwa mshikamano na umoja uliotukuka katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kwa kutekeleza ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini lazima tujifunze kwamba vyeo hivi ni kama maji ya bahari, yanakupwa na kujaa. Leo unacho, kesho hakipo. Lakini lazima ubaki kwenye mstari wa kuwa mwadilifu, wa kuwa na heshima, wa kutokuwa mtovu wa nidhamu, kwa sababu vyeo ni dhamana. Kwa hiyo na personally kabisa nampongeza sana, kwa sababu angelikuwa ni mwingine angeona kama mfumo umemtenga, lakini tuamini kwamba uongozi ni mapokezano ya vijiti. Na zaidi ya yote, leo mimi si msemaji sana, nimekuja tu kupokea kijiti kutoka kwa ndugu yangu kaka yangu Amos Makalla, lakini pia lazima niweke wazi direction tunayoikusudia, mwelekeo tunaoutaka. Hii sio siri wala sio dhambi, tutazungumza vizuri zaidi na wataalamu. Mheshimiwa Rais alitupatia agenda tunapokuja Mbeya. Kwa bahati nzuri hata wewe ndugu yangu Makalla ulikuwepo. Jiji letu lilitajwa kama jiji ambalo ukusanyaji wake wa kodi ulilegalega. It's a message ambayo lazima tukae kwa pamoja, tutafakari usahihi wa hoja hiyo, tutafakari strategic methods za kukabiliana na masuala haya. Unapokuta mkuu wa nchi anazungumzia masuala ya kodi, na wakati kodi ndizo haswa zinazosukuma na kuliendesha taifa, na tuna mkuu wa mkoa kwenye mkoa, tuna rasi kwenye mkoa, tuna wakurugenzi kwenye mkoa, tuna wakuu wa wilaya kwenye mkoa, lazima tukae pamoja, tujizatiti kwa pamoja ili gurudumu hili sasa liweze kuwa na mafanikio mapana, nasi basi tuwe ni miongoni mwa majiji ambayo yatakuwa na ukusanyaji bora wa mapato.
Mimi MARYPRISCA Winfred Mahundi ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi MARYPRISCA Winfred Mahundi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Mbeya leo tarehe 6 Agosti 2018. Tutakwenda kutoa ushirikiano wa kutosha kwako, na ushirikiano huo huo ninategemea kwenda kuupata wilaya ya Chunya. Nasema hivi nikiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kiongozi mzuri ambaye anakwenda kuniachia wilaya ya Chunya, kiongozi dada yangu Rehema. Dada Rehema, nakushukuru kwa upendo na busara na hekima.
Leo mimi nimejifunza kwako kwa vitendo. Hongera sana dadangu kwa uzalendo na hekima kubwa ambayo umenifundisha mdogo wako kwa matendo.